Hali ya usafirishaji imeweza kutatizwa hapa katika kaunti ya Nakuru, ambapo wakazi wa eneo la Langalanga wameweza kusitisha usafirishaji hapa wakilalamikia kuongezwa kwa bei ya mafuta haswa petroli. Na kwa sasa watumizi wa bodaboda na vile vile madereva wa matatu wamefanya mgomo hii leo wakikosa kusafirisha watu katika kaunti ya Nakuru, wakilalamikia haswa kuongezwa kwa pesa ama bei ya petroli, ambapo kwa asilimia 16 bei ya petroli itaweza kupanda na kutatiza hali ya kimaisha kati ama miongoni mwa Wakenya wengi. Kwa hivyo moja kwa moja tuweze kuungana na baadhi ya wale ambao wanalalamikia kuongezwa kwa bei ya mafuta. Suala hili la kuongezwa mafuta itatatizaje Wakenya?
Ukweli ni kwamba ni maisha itarudishwa nyuma, kwa sababu ukiangalia hakutakuwa na usafiri, na wale wenye magari, wenye pikipiki wataongeza bei, na wakiongeza bei inaathiri mwananchi wa kawaida, na itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu tangu uchaguzi tumekuwa kwa shida ya maisha. Sasa saa hii tukiongezewa mafuta itakuwa ni tabu, haitakuwa mzuri. Kwa hivyo tunaangalia kwamba maisha ya mwananchi wa kawaida itaathirika vibaya zaidi, tena ile mbaya zaidi. Kwa hivyo hatutajimudu kimaisha. So what we are saying is the government, serikali ijaribu yani ile mikakati ambayo iko, warudishe bei ya mafuta chini, ndio wananchi wa kawaida ajimudu kimaisha. Hivyo ndo tunasema.
Labda tusikize kwa mwenzako pia, ni nini unaweza kuchangia haswa kwa mjadala wa kuongezwa kwa bei ya petroli?
Hii kuongezwa kwa bei ya petroli kwa njia ya kiholela tunapinga kabisa. Tunataka kuwe na njia mwafaka ambayo itakuwa ikichukuliwa kwa kuongeza bei ya bidhaa. Sisi tunasema IMF kama inadai nchi yetu pesa, sababu unajua hii ni msukumo wa IMF ya kutaka tulipe madeni yao. Sisi tunachotaka ni wale wafisadi ambayo wamepora mali ya nchi hii ndio wamechangia kwa sisi kuongezewa VAT. Tunataka serikali yetu kupitia Rais Mheshimiwa wetu Uhuru Muigai Kenyatta kuhakikisha hao mafisadi wamenaswa, wakinaswa ile pesa ambayo wamepora yote itumike kulipa madeni ambayo tunadaiwa.
Shukran kabisa. Vile vile utaweza kutazama kwamba huku nyuma ni watumizi wa bodaboda, waendeshaji bodaboda, vile vile madereva wakiwa wamegoma wakisema kwamba hawataendelesha suala la usafirishaji hadi pale ambapo bei ya petroli, bei ya mafuta itaweza kurudishwa chini ije hali yake ya kawaida. Ndivyo hali ilivyo hapa katika kaunti ya Nakuru. Kwako studioni.
Naam,